Sikia homa ya jiji huyo Makumbi Juma.
Nasema maeneo ya ushambuliaji ndio ambayo yataenda kuamua mchezo.
Ndio. Na kwa sababu yeye mwenyewe ni striker la zamani hilo.
Kwa hiyo eneo hilo analijua vizuri.
Amezungumzia eneo lake lile.
Lakini mi nafikiri maeneo ya ulinzi ndio ambayo yataenda kuamua mchezo. Na hususan kwa upande wa Young Africans. Toka mwanzoni mwa msimu mpaka tunafikia hapa, kwangu mimi siku zote nimekuwa nikipigia kelele Young Africans bila mpira. Kidogo energy yao imeshuka. Sio watu ambao wanaweza wakamfanya mpinzani asifike kwenye lango lao kirahisi. Kwenye engo hiyo kidogo na mashaka na hapo. Yanga bila mpira kidogo ana udhaifu fulani. Na sio tu kwenye baadhi ya mechi kubwa, lakini hata akicheza na hizi timu ambazo zinaonekana zipo madaraja ya chini ama madaraja ya kati, Yanga wamekuwa na mtindo wa kumruhusu mpinzani wao kufika karibu na goli lao mara kwa mara. Wanampa ile hali mpinzani ya kuhisi kwamba anaweza akapata goli kwenye nyakati zozote. Nimesema sio tu kwenye baadhi ya mechi kubwa, lakini hata kwenye mechi ndogo. Rudi hata kwenye mechi dhidi ya Ken Gold. Sio hii achana na hii ya juzi ambayo wameshinda 6. Ile ambayo walienda kushinda kule Mbeya. Waangalie Ken Gold, kuna nyakati muda wote walikuwa wanaishi karibu na goli la Yanga. Rudi kwenye hii mechi ya Ken Gold juzi. Ken walikuwa wanafika kwenye maeneo ya hatari ya Yanga, ni hivyo walikuwa hawana quality ya ziada. Rudi kwenye mechi dhidi ya KMC. Sio tu kwa ajili wamepata lile goli, lakini kuna maeneo wanakuwa wanaishi na mpira, unaona kabisa hichi ni kitu cha hatari. Rudi kwenye mechi dhidi ya Singida pia. Ilikuwa ni hivyo hivyo. Kila nyakati Singida walikuwa wakiamua kuchukua mpira na kwenda mbele, kuna sehemu za hatari walikuwa wanafika kwenye lango la Yanga. Sasa hii ni tabia ambayo Yanga wamekuwa wakiishi nayo kuanzia mwanzoni mwa season mpaka hapa tulipofikia. Sasa hicho kidogo mimi kinanitia wasiwasi kwa upande wa Yanga. Mtu anaweza kusema kwamba mbona walikutana na Simba hawakupata goli dhidi yao. Lakini hii ndio mechi ambayo mabeki wa Yanga walicheza rafu nyingi kwenye penalty box yao, na bahati mbaya muamuzi kwenye ile siku hakuweza kuamua yale matukio ya penalty. Lakini kama muamuzi angekuwa na usahihi wa matukio, inawezekana Simba angepata penalty hata mbili. Mechi na Azam ni hivyo hivyo. Mechi na Tabora tuliona kilichotokea Yanga. Kwa hiyo kwenye hii mechi, sio kila mechi utafanya makosa ya namna hiyo na utabaki kuwa salama. Kuna baadhi ya mechi unaweza ukafanya vitu vya namna hiyo na ukajikuta matatizoni. Sasa hawa sio Ken Gold, sio KMC, sio sijui Singida. Hapa wanaenda kukutana na Simba. Simba ambao kule mbele wana wachezaji wengi ambao ni hatari na wana wachezaji wengi ambao wanaweza kutumia space. Wasipokuwa makini bila mpira, Simba wana silaha nyingi sana za kuwaadhibu Yanga. Na hususan kitu ambacho Yanga hivi sasa kwangu mimi naona ni kama ni hitilafu, wakiwa wana mpira wakienda mbele, wakiupoteza wanaruhusu counter attack za mara kwa mara. Angalia speed ya Kibu, angalia speed ya Mpanzu. Na bahati mbaya Simba hawashambulii tu na wale washambuliaji wao. Wakipata mpira hadi mafullback wao wanabadilika, wanakuwa mawinga. Kina Kapombe, kina Mohamed Hussein. Kwa hiyo wanaenda kuattack na idadi kubwa ya wachezaji. Then pale katikati mara nyingi huwa anaanza nani yule Ateba. Ateba ambaye ana nguvu. Kwa hiyo automatically wale masenta back wawili wa Yanga wanaweza wakajikuta hawatakuwa na ile luxury ya kwenda.